Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Weekend ilikuwa busy sana na ni moja ya wiki bora sana of course kwa kila mtu mwenye mpenda burudani, kwa sababu Marioo alikuwa ni miongoni mwa watu ambao alikuwa ana perform kwenye uzinduzi wa albamu yake of course, ambayo ilifanya vizuri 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 sana. Ilipewa support na wasanii kibao ambao walifika kwenye show hiyo. Miongoni mwa performance kali classic na bomba sana kutoka kwa Alikiba, ambaye pia aliperform sana sana sana. Yeye Alikiba hakujuru nyuma bana. Alikiba alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walimpongeza sana Marioo kwa kazi yake kubwa hiyo. Of course aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, Alikiba akimpongeza Marioo. Real recognize of course, real ndio hivyo unaweza kusema tofauti ya kaka mkubwa Alikiba kumpongeza mdogo wake Marioo. Of course kwa kufuatia kufanikisha katika hafla yake ya uzinduzi wa albamu yake ya The Kid You Know of bwana mwishoni wa weekend iliyopita, na ilikuwa ya kwanza katika safari yake ya muziki. Kiba ambaye alikuwa ni miongoni mwa wageni waalikwa katika hafla hiyo iliyofanyika Mlimani City aliweza kutoa performance kali mbele ya Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete ambaye of course kwa pamoja anakuambia tunainuka kwa kuunga mkono wengine. Hongera sana kaka Marioo. Hii ni moja ya alama katika safari yako ya muziki. Of course sky is not the limit, endelea kuwa bora to all fans support, amemaliza Alikiba kwenye ujumbe huo, ambaye yeye alikuwa ni miongoni mwa support ambao walifanya vizuri sana siku hiyo. Na beautiful thing ni kwamba Marioo alimpongeza pia Alikiba kwa kazi yake nzuri, kwa kuhudhuria pia kwenye show yake, na ni miongoni mwa performer ambao walipata pesa nyingi zaidi wakati ana perform Alikiba. So big time sana kaka Alikiba. Lakini pia wakati album imezinduliwa, Marioo aliweza kaa na collab na Tommy Flavour kutokea Kings Music. Tayari watu wako studio na wanafanya vizuri, na Wine For Me of course ikiwa na msanii Vanilla au bana. Sasa acha nikwambie kitu kimoja ambacho ulikuwa ukifahamu. Foby bana kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost kitu ambacho mashabiki wengi sana wameona kama si sawa. Kumbe Ne-Yo alimDM Foby akimpongeza of course kwa kazi yake nzuri. Sasa Foby akupita DM kwa kuangalia mtu aliyempongeza. Kumbe Ne-Yo alimpongeza muda mrefu sana, akamwambia acheki DM yake, lakini cha ajabu ni kwamba yeye hakucheki. Sasa wakati zinapita wiki 20, Foby anakuja kushtuka kwamba mshikaji alikuwa amemcheki. Sasa anatoa like kwa wasanii wote ambao always hampendi kupitia DM zenu, kwamba bwana, hakuna kitu cha muhimu kwa msanii kwa sasa kama kupekua DM au email. Unapoachia project mpya, pekua mpaka chini huko, maana DM email zipo nyingi sana. Wakweda, hii imeniuma sana sana, sijui kama ata reply nikimtext sasa hivi. Ana wiki kama 20 zimepita hivi. Babeki of course akitoa mfano kile ambacho alikitoa Ne-Yo kwake Foby. Sasa sifahamu, sijui kama Ne-Yo sasa ata reply ujumbe wa Foby, hatufahamu hilo. So endelea kuenjoy muziki na maisha.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.